Tumejipanga, tumejipanga kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama, tumewapa sekunde, tusikie ngongo zenu hizo mnapishana. Nasomea maiki, huwa achana nayo, cheza na maiki.
Na tunaye mgombea udiwani ndugu yenu Sumuni ambaye nataka niahidi kabla yote kwamba nitamshika mkono. Kazi ambayo tulianza hapa na John Bosco pale alipoishia, tutamshika mkono Sumuni tukamilishe kuleta maendeleo katika kata ya Regicheri. Hapo vipi? Ninajua katika eneo hili kuna shule ya msingi niliwachangia shilingi milioni 10 ya mfuko wa jimbo. Nataka niwaahidi kwamba baada ya uchaguzi mimi na Sumuni tutahakikisha kwamba tunakamilisha shule, watoto wenu watasoma hapa hapa Nyamchune shule ya msingi. Hapo vipi? Mlikuwa hamna zahanati, tumeisha paua jengo, fedha tenge inatosha ukamilishe eneo hili, mtapata huduma katika zahanati yenu hapa ya Nyabichune. Hapo vipi? Hapo inatakiwa karavati kubwa kwenda shule ya msingi Nyabichune. Nataka niwaahidi kwamba katika makaravati makubwa 47 ambayo Mama Samia ametupa, na nyinyi mtakuwa miongoni mwa watu ambao watanufaika na mradi huo. Tunajua tunazo sekondari hapa mbili ambazo nadai majengo ya utawala, tunadai maabara. Nataka niwashukuru pia miaka 5 ijayo, kwa kuwa hatua ya kwanza ilikuwa ni kujenga sekondari, sasa iliyobaki ni kukamilisha na kuboresha sekondari, ikiwepo kujenga majengo ya utawala na maabara, ili watoto wenu wasome masomo ya vitendo ya sayansi. Lakini pia pamoja na mradi wa maji mdogo mliopata, ahadi ya Mama Samia ni kwamba ule mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao tenki linajengwa pale Sirari, maelekezo ya serikali ni kwamba inapokuwa inapita kwenda Sirari wakianza mitandao ya maji, kata hii ya Regicheri pia itanufaika, kwa sababu upande wa kushoto kilomita 12 na upande wa kulia kilomita 12 maji yatapatikana. Kwa haya maji yaliyokuja ni mradi mdogo, mradi mkubwa wa Ziwa Victoria na wenyewe pia nyie mtanufaika. Habari za barabara za mitaani, Mama Samia ametupa kilomita 520 kwa kiwango cha changarawe. Baada ya kumchagua ndugu Sumuni, kitakachofuata ni yeye ukana wenye viti wa vijiji waainishe barabara muhimu ambazo zinataka kufanya kazi hapa ili tuzijenge kwa kiwango cha changarawe. Katika kata hii tulikuwa na ahadi kubwa ambayo ilikuwa haijaingia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, soko la kimataifa la Remagwe. Najua tumejenga soko la mazao limegharimu bilioni 1 na milioni 40, lakini Mama Samia kwenye ilani ndogo ya mkoa wa Mara ameahidi kujenga soko la kimataifa la Remagwe. Kwa hiyo nalo likijengwa, maana yake litanufaisha sana wananchi wa hapa, lakini maeneo mpakani, na tutafanya biashara katika eneo hili ya madarasa, ya kuboresha zahanati kuwa na huduma nyingine. Hii ni kazi ambayo madiwani nimeona wamekuja wengi hapa. Madiwani wamekuja wengi kwa namna mbili. Moja ni kuonyesha kwamba wanamuunga mkono Sumuni kupata fursa kuwa diwani wa kata ya Regicheri. Lakini la pili, changamoto ambazo Sumuni atazungumza na haya ambayo nimeyazungumza na zile zilizopo katika jimbo hili, watakubaliana kugawana mapato ya halmashauri ili kutatua changamoto katika eneo letu hili. Ndio maana wamekuja kutunga mkono kwamba umeanza katika kampeni katika ushirikiano, na ushirikiano huu utaendelea.
Lakini nianze na hoja ya mgogoro wa mpaka kati ya kata ya Mwema na Regicheri. Naamini mgogoro wa muda mrefu tangu mwaka 92. Kimsingi mgogoro huo hatuwezi kumaliza kwa nguvu ya serikali. Natamani nikipata nafasi niende nisababishe vikao vya ujirani mwema kati ya kata ya Mwema na kata ya Regicheri. Wapo viongozi ambao tunaweza kukaa tukazungumza kwa ngazi ya chini ya kitongoji, lakini pia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata na hata ngazi ya tarafa. Hatimaye baada ya makubaliano ya pamoja kati ya pande zote mbili, tunaweza kuyahusisha kwa mkuu wetu wa wilaya ili kupata kibali na kupata suluhu ya kudumu kwenye mgogoro huo. Ni jambo namba moja ambalo nafikiri Naweza kulifanyia kazi. Lakini kingine, ipo stendi ya Ngerengere. Stendi imeanzishwa kwa kipindi kirefu. Pale ilipofikia natamani kama nitapata nafasi niende nishirikiane na madiwani wenzangu, nishirikiane na mheshimiwa mbunge, tuweze kumalizia ile stendi ili wananchi wa kata ya Regicheri waweze kunufaika na stendi hiyo. Maana naamini ikiwa itaanza kufanya kazi, watu wengi wanaweza kunufaika hapo. Mama ntilie tutapata vyakula hapo, vinywaji, lakini pia bodaboda watapata ajira ya kusafirisha abiria kutoka Sirari kuja stendi na kutoka stendi kwenda Sirari. Lakini pia hata machinga watapata nafasi ya kuuza bidhaa zao kwenye eneo hilo. Kwa natamani hiyo stendi ifanye kazi kwa sababu imekuwa kero kwa muda mrefu. Kipaumbele kingine ni ofisi ya kijiji cha Ngerengere. Vijiji vyote vitatu hivi viwili cha Lemago na Nyabichune wana ofisi za serikali za vijiji, isipokuwa kijiji cha Ngerengere hakina ofisi. Bahati nzuri sana nguvu za wananchi zimeonekana, wana boma la ofisi ya kijiji. Natamani kama nikipata ridhaa hii twende tukamilishe ofisi ile ili ianze kutoa huduma kwa wananchi wale wa Ngerengere. Lakini pia natamani vikundi vya kina mama na vijana na watu wenye mahitaji maalum, kama ambavyo Mama Samia anatoa fedha kwa ajili ya makundi hayo, tukifanikiwa kupata fedha, vile vikundi ambavyo viko kwenye kata hii viweze kunufaika na mikopo hiyo, lakini pia tuanzishe na vikundi vingine, tukiwa na maana kwamba kausha damu imekuwa ikiwanyanyasa wananchi hao. Kwa na imani nikipata ridhaa niende nishughulikie kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani wenzangu, lakini pia na mheshimiwa mbunge, zile fedha za mama zije ziwanufaishe wananchi wa kata ya Regicheri, hasa vikundi vya kina mama na vijana. Ipo daraja ambayo ningetamani tuweze kuipata, daraja ya barabara kutoka kijiji cha Remagwe kwenda kijiji cha Kitakasembe, kwa maana barabara kuunganisha kata mbili, kata ya Gwitiryo na kata ya Regicheri, ambayo imeisha limwa lakini haijawahi kuwekewa daraja au karavati. Kama nitafanikiwa kupata nafasi, natamani twende tuweke daraja kwenye barabara hiyo. Ipo shule ya sekondari ya Regicheri, ni shule bora, inatoa matokeo mazuri, lakini haina umeme, haina barabara ya kwenda shuleni hapo. Natamani nikipata nafasi hii nishare na wenzangu wanisaidie jambo hili ili tuweze kupata umeme kwenye shule hiyo, lakini pia kupata barabara kwenda shuleni hapo. Kubwa zaidi natamani kutengeneza, ikiwezekana tuwe na barabara ya kutuunganisha kati ya kata ya Mwema na kata ya Regicheri. Kumbe barabara hiyo inaweza kuwa sehemu ya kutatua changamoto hiyo ya muda mrefu. Tupate barabara ambayo naweza kuisemea kutoka Regicheri na rafiki yangu Saramba kule Mwema akaisemea, tukaiunganisha hizi kata mbili, itatusaidia wakulima wanaotoka kijiji cha Nyabichune kwenda mashambani, wakulima wanaotoka Korotambe kuja mashambani, hiyo barabara itakuwa na faida.
Kwa mara ya kwanza ningependa kwanza, stendi yetu imekuwa ni kipaumbele ambacho tunatilia maanani kwamba diwani akifanikisha atuletee stendi ya Ngerengere. Vile vile hatuna zahanati kwenye kijiji chetu cha Ngerengere, tungependa atuletee zahanati. Na vile vile tuna shida tena ya ugomvi kati ya koo na koo kutoka kijiji cha Korotambe na kijiji chetu na kata yetu ya Regicheri. Hayo ndo mambo ningeona tungesaidiwa ili tupate kuishi vizuri.
Mbele kwanza kabisa, mgogoro kati ya koo ya Bunchali na Bukira washirikiane na kiongozi wa kata hiyo ili waweze kutatua migogoro hiyo ambayo inasababisha kati ya koo ya huku na kule inakuwa ni changamoto ndani ya eneo la mgogoro. Pili, miundombinu, barabara iweze kupitika kwa urahisi kuunganisha koo hizo mbili. Shule ya Tarajali Regicheri ambayo ni shule ya msingi apate kibali cha serikali kuweza Kufunguliwa.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.